Acha nichukue fursa hii kuwakaribisha machairman wote kutoka kwa mastage hapa Huruma Pilot. Nimeshukuru kwa kufika kwenu na yale ambayo tumeongea, tunaenda kusisitiza kwamba tunataka utulivu ikue kwa sako yetu na amani. Sasa sitaki kuwachosha, nataka nipee chairman wetu nafasi ili aweze kuwa brief kidogo. Asanteni.
Asante sana Turbo oye. Turbo oye. Asante. Siku ya leo tuliitenga kwa ajili ya sako ya Turbo, na mimi venye mnafahamu, watu wengi mmeulizia ni nini iliendelea, na nikaona siku ya leo niwaite niwaambie, pate ile uchaguzi ya tarehe 12 tulikuwa na mabadiliko na wote mliona barua ambayo ilinalify uchaguzi. Kwa hivyo siku ya leo tumekutana na nyinyi hapa kama viongozi wa mastages, nikisema ya kwamba penye cooperative walisema ofisi ambayo iko ya interim na ni ofisi ya mchungaji na ofisi yake kwa jumla, watatengeneza siku tupate mafunzo ambayo itatuelekeza kwenda kupika hiyo kura. Kwa hivyo nimewaita siku ya leo niwaambie sisi tujiweke moyo, na hii sako ya Turbo hakuna mahali inaenda, ni yetu sisi. Kwa hivyo tuko tayari kushikana pamoja, tuko tayari kucooperate kwa ile sheria ya cooperative, ili tukifanya hii uchaguzi siku ingine wasituambia tu kufata masharti. Watu wanasema eti sako ya Turbo imekufa, na mi naona tuko na interim chairman hapa, tuko na treasurer wetu hapa. Sasa tusifate ile uvumi ambayo inatembezwa kila mahali eti Turbo imekufa. Turbo iko. Na mimi niliwaambia kiongozi lazima atumwe na watu. Huwezi kujiita kiongozi na wewe una watu, hivyo ama sivyo? Ndivyo. Si nyinyi ni viongozi wa sako ya Turbo? Ndio. Si nyinyi ni machairman wa stages? Ndio. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe tusisikize stori za watu. Hizi stori mlisikia siku ingine, tukaenda kwa uchaguzi nikawatuma nyumbani. Kwa hivyo wakati huu interim chairman na ofisi yake wameleta kitu inaitwa digital savings, una save na digital. Ndio unaona wengine wamekimbia kwa sababu anaona pesa yote itakuwa inaenda digital. Sisi tuna support hii ofisi na ofisi itaweka mipangilio, tusikuwe na shaka. Na mimi nataka nikuombe wewe, kama Turbo haikuhusu wachana nayo. Hata kwenye wewe huko kule, sisi utatuona tukiongelea. Turbo itabaki kama Turbo, na nyumba nzuri ni nyumba yenye unaona mchungaji yako ndani. Kwenye mchungaji yako kweli maneno yanaharibika. So mi nimeangalia hii sako iko kwa mikono ya mchungaji. Ukiangalia hii watu yote wachungaji wako ndani. Nataka nifike pale, lakini kwa sababu siku ya leo tumetembelewa na ile interim office. Kwanza nataka nikaribishie chairman ambaye ni mchungaji ambaye tunaheshimu sana, na yeye amalizie na sisi tuende kazi. Sawa?
Okay. Viongozi wa stages ya Turbo Sacco, hamjambo? Hatujambo. Mko wazima? Ya, nataka nishukuru Mungu mchana huu kwa neema ambayo ametupatia tukakutana mahali hapa. Leo imekuwa tu siku ya kipekee ambao hata mimi sikutarajia ya kwamba tutakutana mahali. Nataka niseme kwamba Turbo Sacco ni sako kubwa hapa Uasin Gishu ambayo iko na members, tukifuatilia sana ni over 1000 members, na wote wamefurahia kuwa ndani ya Turbo Sacco. So haina majuto ya wale watu kusema ya kwamba pengine Turbo ilikufa, kuna wenye wanaeneza uvumi. Nataka niseme ya kwamba huo ni uvumi tu. Kama kuna sacco ambaye sasa imesimama na bado itasimama na bado itasonga mbele ni Turbo Sacco. So nataka niseme kwamba hata wale ambao wako nje bado tunawakaribisha tu kwa Turbo Sacco. Tunawapenda, hii ni sacco ya watu wote, kabila zote, Wakenya wote. Nataka niseme ya kwamba pia tulikuwa na uchaguzi ambayo ilikuwa nullified. Na tulipofuatilia sana tulipata makosa ilitokana na nini.
Kwa sababu wengi uchaguzi ulifanywa bila kufata ama kuzingatia sheria za SACCO, na hiyo ndio ilisababisha uchaguzi huo ukawa nullified. So nina imani ya kwamba next time tutafanya uchaguzi kwa kuzingatia sheria na hatutakuwa na malalamishi, hatutakuwa na furugu yoyote, watu wataridhika na watakuwa na amani. Alafu nataka nishukuru pia members, our chairman, kwa sababu wamemobilize watu wao saa hizi, wamewapea moyo sana, wengi wanaendelea kusave, sio venye ilikuwa hapo nyuma. So wengi wana moyo na Turbo SACCO. So yule mwenye anaeneza uvumi, nataka tu nimwambie kwamba chunga mdomo yako. So for now yule ambao yuko ni security ambao wamejitambua, nijitambulisha tayari, umeona kuna Sheldon, ndio commander. Tuko na Alex alikuwa amejitambulisha. So na saa hizi tuko na treasurer, wacha nimkaribisha wasalimie. Karibu.
Hamjambo. Mimi ndio Duncan, ndio treasurer.
Yeah. Nataka niseme ya kwamba kwa sababu ya time sitaki niongee mambo mengi. Kitu cha kwanza nataka niwashukuru kwa uchaguzi ambao mlifanya tarehe 12 mwezi jana. Nina imani ya kwamba mlikuwa mmefanya uamuzi ambao ulikuja ukaenda vice versa. Na nina imani ya kwamba hilo jambo huenda liliumiza watu wengi, si kweli? Na niseme kwamba mimi nimekaa kwa hiyo ofisi for now inaenda mwaka moja na miezi kama 2 hivi, na hata mimi nilitarajia tukuwe na ofisi ambayo itakuja kuendesha hii SACCO na pia tupee mwelekeo na itupee mwangaza na huko mbele tuone matunda, kwa sababu kila mtu mwenye hapa anatarajia matunda na zitoe matunda yake, hiyo inakuwa shida. So nataka niseme ya kwamba Turbo SACCO wakati tuliingia tumekuwa na changamoto nyingi, jinsi niligusia wakati fulani tulipokuwa kwa meeting, lakini tumejaribu kufanya marekebisho ingawa hatujafikia ile kiwango ambayo inahitajika, lakini tumejaribu jinsi tunavyoweza kulay foundation. Niseme tu ya kwamba ni kufanya restructuring, yani tunajaribu kujenga upya, kwa sababu wakati ambao tuliingia kwa ofisi hakuna handing over ambayo ilifanyika, na hii kitu imetupatia hard time, especially wakati imefika wakati wa kupeana hizi namba mpya, imetupea wakati mwingine mgumu sana. Lakini nataka nishukuru Mungu, kuna wale members ambao tumeshirikiana nao na tukahakikisha kwamba members wa kitambo wamepata namba. Tuko na Mose pale, tuko na Sheldon, hata kama ndio yule pale, hao watu wamekuwa wakilia sana, na tuko na nani huyo hapa Mjiro na wengine wengi wamesaidia kuhakikisha kwamba members ambao walikuwa wa kitambo wamepata namba. Ama kuna mwenye umesikia kwamba alikuwa hajapata namba? Tumepeana hizo namba vizuri katika njia ya amani ya wazi bila kuingisha ukora yoyote. So upande ule bado tunaendelea pia, kwa sababu Turbo members ni wengi, kwa sababu tumekutana na wengine, unakutana tu nao wanasema kwamba evidence ya kuonyesha kwamba nilikuwa Turbo ni hii na sijapata namba. Sasa inabidi kwa sababu ile evidence yako nayo uone vile utamfix, usimtenge, kwa sababu tunajua tuko na competition pia. Kuna wengine wanataka na sisi hatutaki tubaki bure. So nataka niseme ya kwamba kwa huo ushirikiano ninawashukuru. Jambo lingine ambalo mwenzangu aliongelea Nelson, aliongea kuhusu tuko kwa stage moja na SACCO tofauti tofauti, sijui tufanye aje. Nataka nijibu nikisema kwamba tangu nilipoingia kwa ofisi nimeona stages nyingi zimekuwa na SACCO zaidi ya moja. So long as huyo mtu ni member wa mahali pale wa stage. Sasa mtamfukuza mpeleka wapi? Kuna mahali mtampeleka? Kila ambacho naweza sema pale ni kwamba ni kuchunga siri yenyu tu, asijue siri yenyu ambayo mnafanya Turbo, aibe na tena apeleke mahali pengine. Sasa ikifika wakati wa SACCO inabidi mnamtenga.
Bwana Yesu asifiwe. Mnamtenga. Lakini mkiona kwamba mumfukuze na alikuwa pale from the beginning, sababu mtakuwa mnaleta vita. Itakuwa vita na hatutaki vita. Sisi Turbo Sacco tunataka tufanye kazi kwa amani pasipokuwa na any conflict kati yetu. So ninawashukuru. Fanyeni tu kazi kwa amani. Unless kama okay, nikigusa upande wa election, tulifanya election mwezi jana, mwezi wa pili, mwezi jana tarehe 12. Na hakika jinsi walifanya hii election ilikuweko na tashwishi kidogo, na hata mimi ilinipa wasiwasi. Lakini nyinyi si mlifanya uamuzi. Baada ya kufanya uamuzi, ilipofika tarehe 19 last month, nilipigiwa simu tarehe 20 nafikiri last month, nikapigiwa simu na commissioner cooperative akaniuliza, "Uko kwa WhatsApp?" Nikasema yes, mimi niko kwa WhatsApp. Kaniambia nimetuma barua kwa WhatsApp yako lakini haujasoma. Nikasema ni sawa, acha tafungua nisome. Niambia ilikuwa inasema aje? Akaniambia ilikuwa inaongea kuhusu uchaguzi ambao imefanyika. Imekuwa nullified kwa sababu hawakufuata sheria. So wakaniambia kwamba niendelee kukaa kwa ofisi for the coming 90 days. Hivyo ndio barua ilikuwa inasema hivyo. Na akasema ya kwamba baada ya sisi kupeana hizo namba mpya, tunaenda kukuwa na meeting ambao wanaenda kufundisha watu, lazima educate watu kuhusu mambo mengi, si election peke yake, kuhusu mambo na sacco, jinsi ya kusave, jinsi unaweza benefit na pia jinsi ya kufanya election. Na kama kuna amendment pia lazima ifanyike. Si kuna amendment inatakana ifanyike kwa hii nini? Kwa katiba ya Turbo Sacco. Unajua katiba ya Turbo, ya not ya Turbo, ya Sacco ni katiba tu, lakini kuna vile inaweza fanya amendment kupitia kwa members, especially hiyo siku ya AGM. Kwa sababu ukiangalia kitengo kama security haitambuliki, welfare haitambuliki kwa hiyo katiba. Lakini ujue ya kwamba kitu kama welfare naweza sema kwamba ni kama uti wa mgongo wa members. Member akiwa na shida na akose kusaidiwa ama kusimama pamoja, ukose kusimama pamoja na yeye, itakuwa ni kama tumefanya kazi bure. So ni lazima mambo kama hayo yakuweko, na itatusaidia sisi kusonga mbele. So education inakuja soon. After this, tukishamaliza ile registration ambayo inaendelea na tunaendelea kumalizia, tunaenda kupanga na tuwaite wakuje watueducate. Nataka tupate holi kubwa ili tunapoenda kwa uchaguzi tujue ni nini tunafanya. Lakini hata mbali na education, mimi najua ya kwamba uchaguzi ambao tuliofanya mwezi jana ilikuwako na ujanja fulani na haikufanyika katika njia nzuri. So watawaeducate na mtaelewa na mtajua ni nini la kufanya ikifika wakati wa kupiga kura. Itakuwa mzuri. Alafu jambo ambalo nataka niseme, ikifika wakati wa kupiga kura, tujitokeze na members. Alafu ndio tutachagua viongozi ambao wanafaa. Jambo lingine, kuna mtu ameongelea kuhusu kuna zile namba fake. Namba fake hata nimeshika wengine nilikuwa nimesema. Kuna watu wanaenda wanajiprintia ma reflectors. Kuna group fulani ambayo sitataja. Tulienda tukashika hata niwaambia chini tukaenda na na wakakubali kusurrender hizo reflector. Nafikiri ulienda uchukue.
Yeah.
Walikuwa wamefanya ujanja. So ile kitu ambayo nataka niseme, mahali penye unasimama, ukijua huyu mtu si member wa Turbo Sacco na ako na namba ya Turbo Sacco, ni vizuri tutafute sisi kwa wakati ambao tungali tuko, tueleze, alafu tuone tutampata namna gani na tutamchukulia hatua gani. Kwa sababu ni makosa, tunaweza muweka ndani kwa sababu anatuharibia nini? Jina. Kwa sababu huwezi ukivaa nguo ambayo sio yako na intention gani? Si unataka kuiba alafu uchafue nini?
Hiyo sekta na si vizuri sana. So nataka niwashukuru nikisema kwamba Mungu awabariki, ikifika wakati wa uchaguzi muendelee vizuri. So far kuna changes ambazo tumefanya kuanzia kwa county ambao ofisi ambayo inakuja nafikiri itashikilia mahali pale. Zamani tulikuwa na ile collection sheet, mlikuwa mnaiona? Hiyo kitu ilipoteza pesa za members mingi sana, na saa zingine ni ngumu kueleza zilipotelea wapi, kwa sababu zingine zinaweza kuwa zilipotelea wapi kwa stage kwenyewe, na zingine zinaweza kuwa zilipotelea juu. Kwa sababu for example mkienda stage moja ikicollect kama for example kama pengine shilingi 2,000,